Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Kiungo wakati wa Barcelona Philippe Coutinho ambaye yupo kwa mkopo Bayern Munich aliambiwa na Liverpool kuwa hawana mpango wa kumsajili tena mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil wa miaka 27 walipokuwa wanajadili uwezekano wa kurejea katika klabu hiyo. Arsenal wamejiondoa katika mazungumzo ya mkataba wa mshambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Gabon mwenye umri wa miaka 30 anatarajiwa kuondoka katika uwanja wa Emirates, huku klabu ya Manchester United, Inter Milan, Barcelona, Real Madrid na Chelsea zikitaka kumsaini. Kipa wa Manchester United Mhispania David De Gea mwenye umri wa miaka 29 amesema kuwa anataka kusalia Old Trafford kwa miaka mingi, lakini nafasi yake inakabiliwa na ushindani kutoka kwa Mwingereza Dean Henderson mwenye umri wa miaka 23 ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Sheffield United. Ajenti wa zamani wa Neymar, Wagner Ribeiro, amesema mshambuliaji huyo wa Brazil na PSG mwenye umri wa miaka 28 alitaka kujiunga na Chelsea alipokuwa na miaka 17. Beki wa PSG na Ubelgiji Thomas Meunier ameshawishiwa na mkufunzi wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho kuhusu uhamisho wa msimu wa joto, lakini kiungo huyo wa miaka 28 huenda akapewa mkataba mpya kunako PSG. Mkufunzi wa Chelsea Frank Lampard amezungumza na mshambuliaji wa Napoli Dries Mertens na anatarajia kumpata kiungo huyo wa Ubelgiji wa miaka 32 kwa uhamisho wa bure. Beki wa Uholanzi Jetro Willems mwenye umri wa miaka 26 amedokeza kuwa anataka kuhamia Newcastle United kwa mkataba wa kudumu baada ya kucheza kwa klabu hiyo mwanzo mwisho kutoka Eintracht Frankfurt kabla ya kujeruhiwa. Chelsea watamkosa kipa wa Ajax Andre Onana kwa sababu mchezaji huyo wa kimataifa wa Kameruni anajiandaa kurejea Barcelona. PSG imetoa ofa kwa kiungo wakati wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27, wao wakitaka kumtoa winga wao wa Argentina mwenye umri wa miaka 32 Angel Di Maria ambaye alishindwa kufanya vizuri akiwa Old Trafford. Baba yake mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang Pierre Francois amemsihi kijana wake mshambulizi wa Gabon mwenye miaka 30 kusaini mkataba mpya Arsenal kupitia akaunti ya Instagram ya mtoto wake kuhusu kusaini mkataba wake wa kwanza na klabu hiyo. Mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo ameahidi kusalia Juventus hadi mwaka 2022 wakati kuna uvumi unaomhusisha kurejea kwa klabu yake ya zamani ya Manchester United. Borussia Dortmund inaamini kwamba inaweza kumshawishi winga wao wa huyo Muingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20 kusalia kwenye klabu hiyo licha ya uvumi wa makubaliano ya mchezaji huyo kuhamia Manchester United yameshafikiwa. Kiungo wakati wa Leicester City James Maddison mwenye umri wa miaka 23 amemwarifu shabiki wake kwamba ataendelea kusalia kunako klabu hiyo japokuwa klabu ya Manchester United inamhitaji. Leicester City pia bado ina nia ya kumsajili mshambuliaji wa Lille Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 21, lakini huenda nafasi hiyo ikashuka chini Italia ambapo Juventus na Inter Milan wanaendelea dhamira sawa na hiyo ya kutaka kumsajili mchezaji huyo kutoka Nigeria. Arsenal itahitaji kufuzu ligi ya Champions League msimu ujao ili iweze kumchukua kiungo wakati wa Atletico Madrid na raia wa Ghana Thomas Partey. Na hizi ni tetesi za usajili siku ya leo tarehe 27 siku ya Jumatatu. Jina langu ni Chicharito Jeiara na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia.